Yo, yo, yo. Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Hope mko fiti. It's been couple of days hatuja post. Manze tumekuwa down mbaya sana, mbaya sana. Nimekuwa into the trenches. Lakini I'm back, lakini I'm back. Kuongea tu ukweli, I think sijakuwa fiti for some time. Hii mwaka sijui ilianza aje. Hii mwaka imeanza funny funny. Na nikalia funny, sijai kuwa na mwaka inaanza hivi, lakini nitakuwa sawa. Yeah, itakuwa sawa, itakuwa sawa. With time, I think things zita fall in place bado. So anyway, talking of trenches, nimecheki story fulani hapo Twitter ya boy fulani alikuwa huku Qatar. For some time akapiga job, alafu akaishia Russia. Russia kama kawaida, job ni ya military. So hiyo article inasema that during an assault, nitango assault in operation ya Ukraine, walifanya drone strike kwa Russia Operation Center and wakamada wasi kadhaa hapo. So one of them alikuwa ni Mkenya, and kama kawaida vile Russia inafanya, wali claim bodies. Wewe ukiishia umeishia. Wakujia timu mwili, wape family notification, ma compensation ama explanation whatever happened, hizo hazifanyi. So hiyo article inasema vizuri sana. Huyu boy alikuwa huku Qatar for some time. Alikuwa anapiga job yake fiti, somehow akapata way ya kufika Russia. Maybe ilikuwa promising, alikuwa analipwa fiti. Boy akaishia huko. So hapo hivyo amekata picha yake akiwa Qatar na ameweka picha akiwa sasa Russia na magana na nini. The surprising thing ni huyu boy ni wa 1997. So huyu boy ni mdogo kuniliko. Mimi ni mzee, huyu boy ni kijana mdogo sana. 1997 jo. So unamchekia hapo na magan, manze na hiyo uniform. So hata nikashindwa, fuck. Ni nini inaweza fanya boy alienda hadi Russia? So nikifikiria there are some reasons. One thing naweza sema, maybe promise ya do huko ilikuwa promising, ilikuwa very high, ni do fiti. But the thing is always kwa ground inakuwa ni tofauti. Whatever unaambiwa, ukiambiwa this amount, wewe jua tu ikate na nusu, hii ndio do utapata. So boy mwenyewe ni kama possibly alikuwa promised do mob, na maybe pia returns. Nadhani pia kuna, najua kuna vile wanaweza kuhesabia utakuwa unalipwa hii do, kuwa deployed unalipwa hii do, tunakuweka ya risk, tunakuweka ya nini. So ukihesabu hiyo do inakuwa ni do fit. Juu pia lazima ikuwe ni kitu enticing, kitu itafanya nitake kukuja na huko. Considering if uko huku possibly ulipi maji, ulipi stima, ulipi transport, unless unaenda shughuli zako za kando. Your day to day to activities tunakuanga do yenye unatumia ni less sana, na food possibly peke yake. But hizi vitu zingine, maji, stima, transport, hizo zote ziko catered for. Health iko catered for. Utalipa do kidogo sana pia kwa health, mabob. So boy alikuwa huku apiga wax yake fiti, possibly akapata hiyo do ya agent kutoka na huku. Maybe msee akampea link, ni aje si tuishie hivi Russia kuna chukuano. Na boy akaishia. But kidogo kidogo Russia kufanya hizo ma strike zao, boy akadedi. But hapo kwa hiyo article amesema pia alikuwa amepiga training, a brief training for some time, then akakuwa deployed na assault unit and Ukraine ikafanya ile kitu na madrones, boy akasonga. So huyu boy kusonga, since Russia wakujii bodies, wao ukienda umeenda ni hivyo, wao wana move to other things. So Ukraine wakaretrieve hiyo body. Kwa hiyo body wakapata passport zingine mbili. Huyu boy alikuwa na passport yake na passport zingine mbili na yeye. So Ukraine wakidai wanasema possibly pia maboy wengine wawili walikuwa washadedi. So inaweza kuwa mbona msee kuwe na passport yangu na kuna vita, maybe ni akirudi akuja ambie family ni aje msee wenyu kuna vile kalimwendea vibaya, ikabaki ameenda kwa baba. So nadhani kitu kaa hiyo. Juu sioni reason why msee aniweke passport kama bado niko. So it seems huyu msee alikuwa amezieka ile time nitarudi, nitaishia nazo. Unajua maybe walikuwa kwa assault unit moja. So ina happen that umechekia hawa wasee wamesonga. Hakuna kitu yote unaweza eka yao ya kuprove hawa wasee ulikuwa na wao unawajua, yes, na walisonga. Kama tuseme ukirudi mtaa uambie familia yao. So una choose the only thing that wataamini sana ni passport. Juu walitumia passport ku travel. So unachukua passport zao unakaa nazo. Kama vile tunaonanga kwa movie, msee akidedi kuna kitu wasee uchukua akapicha.
Unaona hizo military team mnakuwa deployed, msee ako na kapicha ka family, wife na watu ama kitu kaa hiyo. So boy alichukua, nikifikiria alichukua passport zao akakaa nazo, ndio ile time atarudi atakaa maonesha ni aje msee wenyu alisonga na naweza mimi ni kama witness naweza ambia alisonga na hizi ndizo passport zao. So by bad luck pia yeye akaenda kukuwa na baba na manze, hii historia ya kwenda Russia ni ngori. I think the Kenya watu wanakuwa promised ni very enticing. Alafu unapatanga unaambiwa ni chini ya maji, yeah. Alafu wewe utaki kuambia watu wengine kwenye unaenda wasikuharibie. Maybe unadhani msee mwingine atakuwa interested ama unataka wewe uishie uomoke ukuje utubolie hapa hivi. So inakuwa ni tricky sana jo juu nikaambiwa kama hey, ukienda Russia maybe at the end of the month huwezi kosa kamita kako. Hiyo kitu inaweza fanya msee aishie. Kama ule boy mwingine ambaye alikuwa anadai that after amesurvive Russia na akaweza kurudi mtaa, wasi walikuwa wanamwambia ni aje tupe connection, si tunataka kuenda. Unaondokeaje vita? Wewe ni dem nini? So tupe connection, si tunataka kuishia. Unajua kitu kama hiyo. So huyu ameiona at first hand that huko ni ngori, usishie, lakini sasa anamwambia ni aje wewe tupe connection. So manze jo, hiyo ilikuwa ni very sad. Unacheki ni boy myoung tu hapo hivyo na picha zake jo. Russia ni tricky, ni tricky. I think wanafaa kuwa msee yote anakuja unaenda Russia, unaenda kudu azi saizi hakuna kwenda Russia. Ah, hakuna kwenda Russia, wewe kaa mtaa. Juu nakumbuka kuna time ilikuwa imefanya hivyo na Canada. Juu kuna mori wangu sijui vile alikuwa amemanage kupata visa ya Canada. So akiishia JKIA wakamkazia, akamwambia saizi Canada I receive anyone kutoka Kenya. So huwezi enda kama una hizo pepa za Canada, ati ulikuwa umekaa mtaa vacation ama unasomea huko ulikuwa umekaa. Saizi wase wani waendi. So akakaziwa, aka opt kuenda, akaenda UG, ika go through from UG akaenda Dubai. Kufika Dubai akaambiwa the same thing, aje saa hizi wasee wakubalishi Kenyans kuenda Canada. So since wewe huko huko si kurudi unarudi shule, huo uishi huko ati ulikuwa umeenda vacation ama something, huwezi enda. Akarudishwa hadi mtaa. So unacheki hiyo determination ya ticket ya kwanza ilikunywa maji, akabook ingine ya TZ ya UG akaenda ikakunywa maji. So acheki pia Russia ama Kenya wanaweza fanya hivyo, waseme sisi kama Kenyans tumeka inaitwa ni red alert ama ni high alert, hakuna citizens wetu wasiishie Russia unless kuna mapepa za Russia. Ikuwe kama ni resident permit ama ni ID unakuanga nayo already. Juu hii story ya kwenda huko mavita jo ni ngori. Ni ngori. Juu hata ukirudi tunafaa tu unafaa ukuaje, tunafaa kukuchukuaje? Juu umetoka kwa vita, sisi hatujatoka kwa vita. Mimi mwenyewe hata saizi nikaambiwa ni aje tuende Russia utalipwa mita 3 per month. Ni vita, mimi siishi vita. Hata since uambiwe unaenda kwa vita, nikisema mimi siendi Russia. Place nasikia kananuka sifiki huko. Ah, wacha shida iishi. Ah, kama ni mimi nilikuwa nafanya familia yetu yomoke, azi wa chill next generation. Watakuwa na tulaumu sisi tuko tunadu nini watu wakienda Russia. Juu haiwezi. Maybe at the end of all this kuna wase watakuwa wameomoka. Possibly the agent watakuwa mafutani mbaya. Alafu maybe kuna wase kadhaa watarudi kutoka Russia pia watakuwa mafutani mbaya. Juu ndio hii kitu ikue that watu huweza kutravel hivi. Nashuku sana kunaweza kuwa na Wakenya pia huko Russia wako position fiti sana. Wao hata yuko involved na vita, wako involved na kuconvince watu. Juu ni rahisi msee Mkenya kuniconvince than I think Russia kuniconvince. Juu Mkenya atakuwa ananiambia mimi niko huku ni mimi nakuambia, we kaa mko fiti. Utasema ni mimi nimekuambia. Wewe ukikaa sema ni jiji atakwambia ukaa. Na cheki. Na nitakuonyesha vile kutaenda. Unajua ukishafika ni hivyo. Ah, hakuna kurudi, shake your gun point, sign hii contract, ingia training nini nini, ni hivyo, utainicheki. But hakuwezi kosa, haiwezi kuwa tu ni hivyo. So at the end of hii kitu yote, by the time hii vita inaisha, kuna wasi watakuwa wameomoka, kuna wasi watakuwa na lifetime injuries, msee mkono ilienda, mguu ilienda. Kuna wasi watakuwa wamepigwa marisasi, kuna wasi watakuwa lidedi. Yaani hii vita by the time inaisha, wasi wengine kichwa iko sawa. Juu yenyewe considering the amount of violence naona, hata si violence, the amount of wase kudedi na vile wase wanadedi, that mnaweza come tu murushe tu ka bomb na drone tu, wasikaa shua dedi na chiki huyu msee amelipuliwa ameisha.
Hii siwezi endelea kuwa normal, hata siwezi pigana hiyo vita tena. So sijui wase watawapi hiyo nguvu ya kwenda Russia. Juu mimi siwezi, mimi siwezi. Mimi naye mimi ni muoga. Mimi nikwambiwa shika bunduki jo nipigeni risasi. Mimi siendi kudedi. Alafu talking of Russia, nimekuwa nikicheki video fulani. Sijui hawa ma military wamedu nini. But ile punishment mnapewa jo, mnafungwa kwa baridi. Mnacheki msee amefungwa kiwa upside down, ana shati. So hiyo kuna snow na umefungwa kwa mti yuko upside down, kuna snow. Possibly msee anakuja tu anakugonga gonga tu ma joints nini nini. Umefungwa hapo, yani unashangaa hizi ni punishment zinakaaje. Msee mwingine tu nimecheki saa hizi amefungwa mikono na miguu, amehangwa kwa mti yako upside down. Alafu sasa wanamrusha na kwa mti. So hii ndio mti wanagongesha kwa mti. Alafu kuna kasta fulani pia na anamgonga gonga. Unashangaa, hey, rada gani huku inaendelea huku Russia? Na ukichekia wasee si Africans, maybe ni wasee wao ama wasee wa makantri zingine. So unajua kama hivyo wasee wanatreatiwa hivi na evidence iko. Alafu mimi nisikie kuna hii mboka na niende kuipiga. Yenyewe saa zingine tunafaa kuchunga sana. Hiyo Russia ni ngori. The moment msee anakuambia niko na form twende Russia, I think unafaa tu kuchorea. Unasema acha nijaribu vitu zingine. Before hii kuwa option yangu ya mwisho. Acha nijaribu kitu kingine. Acha nijaribu OnlyFans. Russia, acha nijaribu OnlyFans. Nyinyi mtakuwa mnacheki video zangu huko nikiwa ndethe mko huko vita. Jasi juu siingie hiyo vita. Hapo naingia hapo online unapiga OnlyFans yako safi. Yeah, ni lightings tu na background unatengeneza vizuri. Na nawapostia ma video hapo. Instead ya niende nikadedi jo, wacha nikulange hii bila shame pole pole tu. Inakuwa tu nyinyi mmeona video zangu zina trend, lakini at least niko uhai na siko kwa vita. At the end of the day nitakaa niwaambie ni aje. Mimi nimeokoka. Hizo video zangu ni za past. Siwezi kuwa ashamed of my past videos. So jo wase wachunge sana kwenda Russia. Huku naweza sema inaweza kuwa yes is not that very good pain. But at least unakuanga sure at the end of the month utakosa do yako. Na hakuna place yote yenye wewe uko at risk ya anything kuhappenia. Kuna zile vitu happen naturally. Maybe accident, maybe inaweza fanyika, kitu kwa job inaweza fanyika ufuto. Kuna zile vitu zenye zinaweza happen but si kitu from kaa vita ama nini. The possibility ya hawa si hata kuengage in a war inakuwa ni very low. The amount of times wamekuattacked, wajai respond. So wao tulia tu. So wanaambia sasa ni aje kueni rada, kaeni indoors kama uko mahali underground kaa huko. But hiyo ya Russia inakuwa uko direct. Nyinyi kwanza foreigners wa country nyingine mkiletwa ndio mnakuwa frontline. So wase wa kwanza kudedi nyinyi ndio mtaanza kudedi na huko. So if sisi tunakuja tunajua this number of Kenyans wanadedi huko, other foreigners unadhani wanaangushwa aje? Definitely Asians, other Africans na other countries wase wanadedi mbaya sana. So niko shuko kumejaa bodies, na pia huko after hii vita kutakuwa bado pia like wase tumemada kwa hii vita ni wase wengi sana. Itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya. So like I was saying, huku napatanga ni ngumu sana kitu inahusiana na vita ikuhappenie. The possibility ya ati mtapatwa na ngori ngori kubwa na makarao ama na forces inakuanga very low. Cause hakuna place yote as far as uko sawa, documents ziko sawa, kazi unapiga, kitu yote ikifanyika, kuna ukipigia ambulance kama ni msee anataka medical assistance within minutes itakuwa hapo. Ukipigia wase wa defense kuna moto within minutes itakuwa hapo. Anything, kuna hizo ma procedures zimewekwa tu. Ukipiga tu call hivi na huwezi jificha juu namba yako iko connected na ID yako, ID yako iko connected na kampuni yako. Wao kukutrace ni kuweka tu namba ni ya nani, bas kila kitu yako inaonekana. So hakuna shit yote unaweza fanya. Juu sio ujua kuko hivi, unapatanga kila msee amelainika. Yes, kuna wale kidogo, lakini watu wengi wamelainika. Ni wasee kidogo sana huku nje wana survive bila documents. Hiyo ukiwa bila documents 90% of your day utashinda kwa nyumba. Hiyo 10% unatoka tu kidogo na uzururi. Natoka hapa na Uber naishia place fulani na kaa indoors pia, natoka hapo na Uber narudi hapa. Ni hivyo. So kama nishaikuwa interaction fulani na mapolisi huku manze, na hiyo siku niko na feel niko down kabla hii mwaka imeanza.
So what had happened ni nilikuwa job place, nilikuwa kama security. So nikiwa hii place ilikuwa fiti juu hii place nilienda hii building, zilikuwa building mbili. Ndio ni mpya, wasi hata wajaingia. So wanamalizia malizia, so wanaanza kuweka kama procedures in place. So ndio nianze kuzoea before kufunguliwe. So tukaenda hapo kama miezi 3 before. Hizi miezi 3 ni kutulia tu. Ni kujengo tu kunaendelea, kwa namalizia. So tukiwa hapo, mimi niko mchana, kuna boy fulani alikuwa usiku. So mimi niko hapo mchana, wazee si sasa wakaanza kukaa, ikakuwa advertised ni aje kuna hizi nyumba ziko place fulani na zilikuwa keja mob. Hii side ilikuwa na apartment so na hii side so zilikuwa 200 in total. For the fact that nimekaa hapo for 3 months, hakuna place sikuwa najua. Nilikuwa najua room zote kwenye ziko, nilikuwa najua kila kitu, maji kizima nini, kila kitu nilikuwa najua. So nilikuwa na advantage ya hii place naielewa vizuri sana. Najua nikienda hivi nitoke kutokea huko venda du. Naielewa vizuri sana. If niko ndani ya hizi manyumba nitaka kufungua gate, naweza ifungua kutoka juu. Na ninajua nitaenda side gani kuchungulia kama gate imefunguka. Hizo zote nilikuwa naelewa. So wase wakaanza kuingia hii place, wase wanakaa ambia ni aje nisaidie kidogo, unamsaidia chwani, unamsaidia mbao hivyo hivyo. So wase wenye mostly wanakaa kuingia mchana, juu kama tuseme 80% waliingia mchana, hadi 20% wakaingia usiku. So hii 80% wamenipata hapo, mimi ndio mtu wa kwanza umeinteract na yeye. Juu wewe ushamalizana na ofisi na huko. Ukikama hapa unaniambia tu ni aje, nimepewa hii keja na wase ofisi wananipigia ni aje huyu msee, muoneshe hiyo keja atakuwa yeye ndio tenant wa huko. Ah, fiti. So mimi ndio first contact. So due to that, wase walikuwa wananitobokea mbaya. Hiyo time sikuwa napika. Kupika sikuwa napika, nilikuwa naleta hiyo food, yani ungedhani naitisha delivery. Food msee akitoka ananiletea breakfast, lunch na dinner. So na wase wengine wengi. So kwa hizi makeja siku moja zimejaa, wase wametulia, iko full sasa, wase 200 washachukua manyumba. Siku moja nimekaa hapo, kitu sijawaambia ni mbele hizi makeja huku mbele kumeko mashop, kuna restaurant na kuna showroom ya HP. Unacheki. Alafu sasa nyuma na juu ni makeja. But mbele kuna restaurant na showroom ya HP. So siku moja showroom ya HP iko na leakage. So msemo wao wa ku clean akakaa, akaniambia ni aje kuna leakage kwa showroom yetu na maji inatoka kwa keja fulani hapa juu, acha niende nicheki. Nikamwambia keja hii side, nikamwambia hii tuseme ni 201. Ah, hiyo keja ni 201, juu ilikuwa ni ground floor. Hiyo ni 201 na huyo tena atashatoka ni mzee fulani, lakini akikaa mtamshow. Huyu mzee akaanza kuinsist kuingia. So katika hiyo harakati nikasema what the fuck? Hey, alikuwa Muegypt. Acha aje nigeuzie, you tell me fuck you. Nikamuuliza we buda rada. Mimi nimesema tu what the fuck. Ah, ngoja uone. Kidogo kidogo asharudi kwa showroom. Amekuja na mdusu wake mother Muegypt. Washakoroga Kiarabu hapo. Nikajua shit. Sijui nitajitoaje. Jonge kama mwanaume ningejaribu kumuongelesha. Mother amekaa already, nimeongea na huyu boy, yeye amesema nimemtusi. Ameendea huyu mother. Mother kukaa akaniambia you tell him like that ni the same na kuniambia. Ngoja uone. Sasa hiyo hiyo tu mbele yangu tata makarao. Kiarabu tena. Ah, bas mimi nikajua bas. Yani kwa tu nika hii place for 3 months alafu niende mtaani sawa. Juu nilikaa hiyo place for like, nilikuwa nimekaa for like 5 months. So nilikuwa like hii place nimekaa hapa 3 months imenibamba. Alafu 2 months nilikuwa place ingine. Sasa hizi 5 months mimi ni kuishia mtaa. Ilikuwa kama 6 ama 5 months. So mimi nikasema ni sawa tu vile itakuwa ikue. Juu sasa sina control. Already ashanitania. Siwezi toka hapa job. Hata nikitoka job au makarao watakaa muulize tu hii kampuni ni aje, huyu msee alikuwa hapa ni wa kampuni gani? Kampuni ikiulizwa watanipeana definitely. So nikasema siku yangu imeanza aje, haina mambo. So hiyo ilikuwa asubuhi kitu 8 up, juu ndio wamefunga kwa na leakage. Nikasema haina mambo, ya hivi ni kwenda mtaa. Huyu mbwa nitaenda tu. Ndadu. Kazi juu haina mambo, acha wakam. Nilikuwa nimetulia hapo nikasikia msee anaitana security. Nilikuwa na keti place fulani kwa kipila hivi kuchungulia, nikacheki makarao wawili, nikajua fuck. Huyu mother yani ameamua kunitania tu life life amenipeana na sijamtusi. Makarao wakakamua wasudi wawili, akakuja akanisalimia, akaniambia leta ID. Nikajaribu kuongea, akaniambia buda leta ID.
Nikatoa ID kwa mfuko jo, niko like, "Brother, brother." Akaniambia, "Leta ID msee." Kumpea ID, mimi na expect normally wao scan wanakuwekea kitu. Akachukua ID na akaishia. Sasa nikashindwa, sasa ni do nini? Amjanibeba, amjaniambia anything, mmechukua tu ID. Wakakaa like a week. Hii wiki mzima mi nafikiria nafaa kuripoti kwa kampuni sina ID. Ujue sifai kukaa bila ID. Na sifai sasa kukaa na passport na visa juu niko na ID. So kia nilidu, nilichukua passport na visa copy nikakaa nazo. Visa ili expire kitambo. But sasa sina otherwise, sina document ingine ya kuoneshana. So nilikuwa nakaa nazo kwa mfuko the whole week nafikiria niripotie kampuni niambie nimenyang'anywa ID na makarau. Maybe waniambia acha job, wewe uko na kesi na mapolisi. Naona hapana. Alafu nafikiria, aina nikinyamaza tena kaninukia waniulize mbona hukutuambia mapema. Naona tena hapana. Maybe hawa sasa mbona walibeba ID yangu. Nafikiria ama mtu bebo ID, juu ndio interaction yangu ya kwanza na makarau. Nafikiria ama mtu bebo ID wanaenda wanapatia kampuni, so kampuni wataka kusimamisha tu job. So hiyo wiki mzima nafikiria. Alafu hiyo wiki moja shetani alikuwa kwa kazi mbaya. Hii wiki moja niko tu na kiti hapo. I think hizo keja since ziko advertised kuna soko wamezicheki. So wase pia wanakamkam. Nilikuwa nimeketi hapo jo nacheki gari ya Lakuya imekam. Kia red unajua ni makarao. Ni department tofauti ya makarao. Ya red imekam. Na cheki karao ameshuka jo. Sasa ananipigia honi kwa gate. Nafungulia mbio, sifai kuwafungulia. Lakini nishaingiza maji, sina hata documents. Sitaki sasa interaction mingi. Nafinya tu ka remote inafunguka, anakam. So mimi kwa akili yangu inaniambia ni aje msee, huyu ndio amekukujia. Kwanza umekujiwa na gari ya red, wewe hautairudi. Anakam, namwambia yeye ni aje fiti fiti. Eh, kuna keja, namwambia zi. Keja ziliisha. Hata sikuwa naongea nao sana. Namwambia zi, keja ziliisha, ziko fully occupied. Ah, sawa sawa sawa. Kukiwa na vacancy si mta advertise? Namwambia ah, maybe wata advertise. Ah, sawa sawa. Huwa anaishia. Nikikaa kaa wengine wanakaa nachikia sijui ni wasee wa maship, wengine nachikia wanakaa na gari ya black. I think hao ni Emir Guard. So niko hapo tu makarao the whole week, makarao wanakam. So unajua hii wiki moja nimesurvive bit sina ID. Alafu hii wiki moja nimejirestrict, natoka job room, job room, sitaki kwenda anywhere. Sitaki ngori ingine yoyote na makarao. So after one week nilikuwa nimeketi, nikasikia tena nimeitwa security. Kuchungulia niko na wale makarao tena. Sasa nikajaa maji tumbo. Hata wallahi sikuwa naweza kutembea juu nilitembea pole pole. Juu nilikuwa nimesema shit, wamenikujia sasa. Washamaliza kila kitu. Washamaliza nini nini kufaili makesi na nini. Hapa ni either niko na kesi ama naenda mtaa. So nilitembea pole pole juu hata nashindwa. Nikatembea nikaenda kwa huyo mzee nikamwambia, "Hey brother, how are you?" Akaniambia normally hawa si hukuambia Mama Africa. "Hey, Mama Africa, how are you?" Nikamwambia, "I'm good bro." Kaniuliza umekuaje? Nikamwambia jo, nikamwambia tu ukweli. Nikamwambia hii wiki sijadishi. Juu hata singekuwa naweza kudishi fiti kidogo, tukamwambia hii wiki sijadishi, sijakuwa nikilala fiti. Nimekuwa niki overthink juu manze sina ID na sijui outcome ya kitu ni nini. Kaniambia hii ni shida. Kwanza huyu mother ni ngori. Mother akicomplain ni ngori. Better boy a complain tunaweza msikiza. Tunaweza kaa tuongee jo elewa mwanaume. Lakini mother ame complain tukose kutake action inakaa mbaya. Nikamwambia jo naelewa lakini jo mimi sikuambia hivyo. Akaniambia umekaa hapa kaa kitu kama 6 months. Mbona uongea vibaya? Nikamwambia mimi sikusema hivyo. Mimi nilikuwa tu na react na what the fuck, but sikumwambia fuck you. Akaniambia sasa una bahati. Juu ya kuko I think kwa mother complain sana anything small atakutia makarao. Akaniambia since tunawaelewa kidogo kuna vile wao overreact. Hatukufanyii anything, shika ID yako. But chunga tusiitwa juu ya kesi ingine kukuhusu. Sasa hata swali yangu ilikuwa ni kwanza, akaniambia sawa, nikamwambia ni sawa, nitachunga na asanteni sana. Juu akaniambia lazima tungetake action. Hiyo day huo mother alikuwa rada sana na sisi. So lazima tungetake action na pia wabigi huko juu alicall, lazima wajue tumetake action. Tumerespond na tusha take action. But hakuna kitu anything. Hakuna anything mtapigwa, hakuna fine, hakuna jail time ama nini. Hakuna kesi. So nikamuuliza lakini chill. ID yangu mmeweka rekodi yoyote? Akaniambia zi. Akaniambia ID yako imekuwa kwa gari yangu the whole time. Hii nikasema Mungu wangu, nongwe mimi.
Yaani kasema maumbo mmekuwa na ID yangu kwa gari na vya nimeingiza maji. Akaniambia usijali. Lazima ninge take action, nionyeshane kuna kitu na ni by time pia side yangu ndio in case anything comes up ama follow up nitaweza kusema nilisahau na raise case. So akaniambia hakuna anything, hakuna fine, hakuna record, lakini kitu kaa hii si happen. Mama yangu nikasema shit, asante sana. Jue since then sijaitaka ngori yoyote. Sijaitaka mchezo na ya makarao. So anyway, hapa ni EAST Side. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.